Jinsi ya kuandaa msingi imara wa nyumba. Kama kawaida hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunaendelea kufundishana mambo tofauti tofauti yanayohusiana na ujenzi wa nyumba. Na hapa sasa ninakukumbushia vitu vichache tu, siweki vingi, kama vitano tu nakukumbusha kwa haraka haraka, lakini nimeshafundisha kwa undani zaidi katika video tofauti tofauti hatua zote. Ninachotaka kufundisha ni nini? Jinsi ya kuandaa msingi imara wa nyumba. Kuandaa msingi imara ni hatua ya kwanza muhimu katika ujenzi wa nyumba yoyote. Nyumba yoyote bila kujali ni nyumba ya ukubwa gani, au tunaweza kusema jengo lolote bila kujali hilo jengo lina ukubwa gani na la matumizi gani. Usalama ni muhimu, na usalama wenyewe lazima tuanzie huku kwenye msingi na sio juu. Msingi imara hulinda nyumba dhidi ya mvua, mmomonyoko wa ardhi na misukosuko ya ardhi. Hapo nadhani mnanielewa vizuri. Ndio maana tunapenda kukumbushana kumbushana ili tuhakikishe ujenzi unafanyika vizuri. Hatua za muhimu nitakazokutajia, ya kwanza, fanya uchunguzi wa udongo. Wazungu wanaita soil test. Fanya uchunguzi wako wa udongo. Hii kwenye nyumba za kawaida huwa haifanyiki sana, lakini kuna maeneo lazima ufanye ili uweze kujua hii nyumba au huu msingi unatakiwa ubebwe na uzito gani au ujengwe katika hadhi na mfumo upi. Japo mambo mengine mengi yanaweza kutoa majibu kutokana na uchunguzi wa udongo. Jambo la pili, chora ramani na upate kibali cha ujenzi. Kwa hiyo ni mambo muhimu, hakikisha unachora ramani na upate kibali cha ujenzi, kwa sababu hivi kuna sehemu vitakusaidia katika ujenzi. Jambo la tatu, chimba msingi kulingana na vipimo vya ramani. Wengi huwa wanapenda kutumia ile floor plan au foundation plan, lakini huwa tuna vipimo maalum tunavyoviweka tunapochora ramani vinavyoonyesha msingi unatakiwa uwe vipi, uwe na kiasi gani, kina aidha upana, kwa sababu tunakuwa tumeshapata utaalamu au ubora wa udongo. Nne, tumia kokoto, nondo na saruji bora. Utumie kokoto, nondo na sementi zilizo bora, ile sehemu ya kufunga mkanda, ile sehemu ya kufunga mkanda wa zege. Baada ya msingi ukamilika, pale tunapofungaga mkanda, kwa ile mikoa ambayo lazima ifungwe mkanda, lazima uhakikishe hivi vitu vina bora. Tano, weka kingo na funga zege kwa usahihi. Inamaanisha pale sasa ndio natakiwa upige mbao vizuri, sawa, kwenye zile sehemu ambazo zitalala nondo. Ufunge mbao vizuri, kisha umwage zege kwa usahihi kwa viwango vinavyokubalika kitaalamu. Hilo nao pia nimeshafundisha kwa kirefu na mapana, nadhani mnajua. Ushauri: kabla hujaanza kujenga, wasiliana na mtaalamu au usanifu wa majengo au injinia ili kuhakikisha kila hatua inafuata viwango vya kitaalamu. Hakikisha kila hatua inafuata vile viwango vya kitaalamu kuhakikisha ujenzi wa nyumba unakuwa bora zaidi. Ili kuweza kuendelea kupata elimu zaidi na zaidi, hakikisha una subscribe na like na comment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba, na mawasiliano yangu ni hayo hapo unayoweza kuyaona ili uendelee kujifunza zaidi.
Huku ndo ile sehemu nyumba zinajengwa na kujengeka, nyumba zinaitwa hadi zinaitika. Uzoefu kazini ulioambatana na ubunifu, tukijumlisha uaminifu uliopitiliza, basi ni kuzikonga nyoyo za wahitaji hadi wenyewe wamekubali hatuna mpinzani. Mjenzi wa nyumba, majibu ya ujenzi bora wa nyumba Tanzania. Na wewe unataka kujenga, basi usisite kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0784 93 70 90, au unaweza kutucheki WhatsApp kupitia simu namba 0765 93 70 90, au unaweza kupiga pia kupitia simu namba 0712 93 70 90. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na kadhalika kwa jina la Mjenzi wa Nyumba. Mjenzi wa Nyumba, nyumba bora hujengwa na fundi bora.